Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Baba wa mbinguni, nakuja mbele zako nikitambua upendo na neema yako isiyo na kifani. Wewe ndiwe chanzo cha wema wote na mtoaji wa kila zawadi kamilifu. Leo nakuomba uniamshie ndani yangu karama za Roho Mtakatifu ili niwe shahidi wa upendo wako na nilete utukufu kwa jina lako. Nitumie kama chombo cha neema yako kuleta nuru gizani na kutangaza injili yako kwa mataifa. Nijalie paji la hekima ili nipate kutambua mapenzi yako katika hali zote. Nipe uwezo wa kuelewa fumbo la imani na kushirikisha wengine ili nao pia wakujue. Naomba paji la imani ili niweze kuamini yasiyowezekana na kushuhudia nguvu zako za kimiujiza zikifanya kazi ndani yangu. Nisaidie kuamini kabisa ahadi zako hata ninapokabiliana na majaribu na magumu. Naomba paji la uponyaji ili kupitia mimi nilete faraja na urejesho kamili kwa wanaoteseka. Nitumie kama chombo cha huruma na rehema zako ili wengine wapate kuonja upendo na nguvu zako katika mateso yao. Naomba paji la unabii ili nisikie sauti yako na kushirikisha ujumbe wako kwa ujasiri na unyenyekevu. Maneno yako yawe chanzo cha faraja, onyo na mabadiliko kwa wale wanayoyasikia. Naomba paji la lugha ili niweze kuomba na kuabudu katika Roho. Nisaidie kujitoa kwa uongozi wa Roho Mtakatifu na kuomba kulingana na mapenzi yako makamilifu. Mwisho, nijalie paji la kupambanua Roho ili niweze kutambua utendaji wa Roho wako katika maisha yangu na kutofautisha kati ya kweli na udanganyifu. Nipe uwezo wa kufanya maamuzi yenye hekima yanayoongozwa na kweli yako. Ninaomba hayo yote kwa jina kuu na la thamani la Yesu Kristo Bwana wetu. Amina. Zaburi ya 51. E Mungu, nirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu. Unioshe kabisa na uovu wangu, nitakase dhambi zangu. Maana nimejua mimi makosa yangu, na dhambi yangu i mbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, na kufanya maovu mbele za macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo, na kuwa safi utoapo hukumu. Tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Tazama, wapendezwa na kweli iliyo moyoni, nawe utanijulisha hekima kwa siri. Unisafishe kwa hisopo, nami nitakuwa safi; unioshe, nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Unifanye kusikia furaha na shangwe, mifupa uliyoiponda ifurahi. Usitiri uso wako, usizitazame dhambi zangu, uzifute hatia zangu zote. Ee Mungu, niumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Usinitenge na uso wako, wala Roho wako Mtakatifu usiniondolee. Unirudishie furaha ya wokovu wako, nitegemeze kwa roho ya wepesi. Nitawafundisha wakosaji njia zako, na wenye dhambi watarejea kwako. Ee Mungu, Mungu wa wokovu wangu, uniponye na damu za watu, na ulimi wangu utaimba haki yako. Ee Bwana, uifumbue midomo yangu, na kinywa changu kitazinena sifa zako. Maana hupendezwi na dhabihu, au ningeitoa; wewe huridhii sadaka ya kuteketezwa. Dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka, Ee Mungu, hutaudharau. Uitendee mema Sayuni kwa radhi yako, zijenge kuta za Yerusalemu. Ndipo utakapopendezwa na dhabihu za haki na sadaka za kuteketezwa na kafara, ndipo atakapotoa ng'ombe juu ya madhabahu yako. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Nikukaribishe mpendwa msikilizaji nawe mtazamaji, uendelee kuungana nami Padre Josephat tunapoendelea kusali novena yetu kwa mama yetu Bikira Maria mfungua mafundo, tukiwa leo katika siku hii ya 24 ya novena yetu. Bila shaka siku yako ilikuwa njema, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Na basi tunaungana tena muda na wakati kama huu kuendelea kumkabidhi Mungu na kuendelea kujifunza kutoka kwake. Siku ya leo nimetamani tena kusisitiza lile ambalo tumejifunza jana kuhusu kutafuta amani ya moyo, na leo nitazungumza kidogo kuhusu thamani ya muda. Thamani ya muda au matumizi sahihi ya muda kwa mtazamo wa Kikristo. Tunaelewa kabisa kwamba tunaambiana huko au tumejua kwamba tunajua kwamba muda ni muhimu, na wengine tunasema muda ni fedha, wengine muda ni afya, wengine muda ni raha au furaha wanazotafuta, wengine muda ni familia. Lakini leo basi tutazame vizuri kuhusu thamani ya muda, na anayetuongoza katika tafakari hii ambaye alishawahi kufundisha kidogo kuhusu thamani ya muda ni Mtakatifu Alphonsus wa Liguori. Mtakatifu Alphonsus wa Liguori, huyu alikuwa ni padri na mwalimu mzuri wa mambo ya maadili na mpenzi wa karibu sana wa mama yetu Maria. Kwa wale ambao tunafahamu kile kitabu cha Utukufu wa Maria, basi mtakatifu huyu Alphonsus Liguori alitusaidia. Tutaongozwa na waraka wa kwanza wa Yohane sura ya 2 aya 17, Zaburi ya 90 aya 12, waraka Mtume Paulo kwa Efeso sura ya 5 aya 15 hadi ya 16, Injili ya Yohane sura ya 16 aya 16. Sema tutazame kidogo kuhusu thamani ya muda au matumizi sahihi ya muda kwa mtazamo wa Kikristo. Zaburi ya 90 aya 12 inasema, basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Wapendwa, muda ni zawadi ya thamani kubwa kutoka kwa Mungu. Naweza kusema katika zawadi ya uhai ambayo Mungu ametupatia, ambayo ni zawadi ya thamani, lakini muda ni zawadi ya thamani kutoka kwa Mungu na ina kikomo. Na hivyo inatupasa kutumia vizuri kwa busara muda tuliopewa hapa ulimwenguni. Inatupasa kutambua muda tuliopewa na kuutumia kwa thamani kwa ajili ya maisha yetu na wokovu wetu. Biblia inatuambia hapo kwamba maisha ni mafupi na hayana uhakika. Hivyo kila sekunde tunayopewa na Mwenyezi Mungu hapo ulimwenguni ni ya thamani sana. Kama ambavyo mzaburi hapo anasema, Bwana atufundishe kuzihesabu siku zetu ili tujipatie moyo wa hekima. Kama umeshapata bahati kidogo ya kuwahudumia watu wanaokaribia kukata roho, yapo mengi wanayojutia katika maisha yao, lakini tunaweza kuyasummarize kwa kitu kimoja. Wengi wanajutia kuhusu muda, hasa muda walioupoteza kwa mambo ambayo hayakuwa ya muhimu. Mtakatifu Alfonsi anasema, ananukuu Injili ya Yohane sura ya 16 aya ya 16 ikisema, bado kitambo kidogo nanyi hamtaniona tena. Anasema hakuna kitu kifupi zaidi ya muda, lakini pia hakuna kitu cha thamani zaidi kuliko muda. Muda ni mfupi kwa sababu uliopita hautarudi, wa baadaye hatuna uhakika nao, na wa sasa ni kama sekunde tu.
Hili ndilo Kristo aliwaambia, a short while, bado kitambo kidogo nanyi hamtaniona tena. Ndivyo tunavyoweza kusema kuhusu maisha yetu. Yakobo mtume anatuambia katika waraka wake sura ya 4 ya 14, maisha yetu ni kama ukungu unaoonekana kwa kitambo kisha utoweka. Kwa hiyo muda tulionao hapo ulimwenguni ni wa thamani kubwa sana. Kila sekunde ikitumiwa vizuri inaweza kutupatia hazina kubwa ya thawabu ya milele, na hali kadhalika ikitumiwa vibaya inaweza kuleta dhambi na adhabu ya milele. Ndio maana Mungu anatupatia muda ili kwa muda huu anaotupatia tuweze kuutumia vizuri. Mtume Paulo anatuambia katika waraka wake wa pili kwa Wakorinto sura ya 6 ya pili, anasema, tazama saa ya wokovu, wakati uliokubalika ndiyo sasa. Saa ya wokovu ndiyo sasa. Korinto wa pili sura ya 6 aya 2. Akitufundisha kwamba tusipoteze muda wa sasa ambao ni siku ya wokovu. Pengine baada ya siku hii haitatolewa tena nafasi nyingine. Hivyo furaha na huzuni za sasa ni za kitambo tu, tuzishikilie bali tuitumie dunia hii kuandaa maisha ya milele. Wapendwa, nimetamani kuzungumza kuhusu muda kwa sababu jambo ambalo yule adui anapambana nalo katika ulimwengu huu ambalo wakati mwingine hatujui ni kuhusu muda wetu. Anatambua yeye vile vile amepewa kitambo tu cha hapo ulimwenguni. Tunasoma katika kitabu cha Ufunuo. Lakini anatumia nafasi hiyo kuhakikisha kwamba anatupotezea muda kwa yale yasiyo muhimu hapo ulimwenguni ili tuweze kukosa umilele. Wakati mwingine vifungo tulivyonavyo ambavyo tumepitia ni yule muovu alitumia, labda inaweza kawa ni watu au nafsi yako mwenyewe au vitu ambavyo tunasema ni kama vya kupoteza muda. Inaweza kuwa mahusiano ulioingia, hali uliyopitia ambayo kwa muda mrefu imekupotezea muda. Kwa hiyo muda ni zawadi ya thamani. Kitabu cha Mhubiri sura ya 4 aya ya 23 inasema, mwanangu, zingatia wakati. Mtakatifu Bernardino wa Siena anatuambia kwamba muda una thamani sawa na Mungu, kwa sababu kila muda ukiwa umetumika vizuri unatuwezesha kumpata Mungu. Katika kila sekunde mtu anaweza kupokea msamaha wa dhambi, neema ya Mungu na utukufu mbinguni. Mtakatifu Bonaventure anaongeza vile vile kutuambia kwamba hakuna hasara iliyo kubwa zaidi kuliko kupoteza muda. Hakuna hasara iliyo kubwa zaidi kuliko kupoteza muda. Tunaelewa katika maisha yetu mara nyingi tunavyopuuza na kupoteza muda. Ingawa muda ni zawadi kubwa, mara nyingi kama wanadamu tunauthamini kidogo sana. Unaweza wewe ambaye sasa hivi ni kijana ukafikiri labda una muda mrefu. Unaweza kuona wale ambao ulikuwa ukiwacheka waliokuwa wakiwa na miaka labda 50, 60, 70, sasa hivi labda ndio umri wao, na unaona kwamba labda nimepoteza muda wangu. Ninasema hivyo ili baadaye tutajifunza namna gani basi tuweze kuukomboa wakati na kuutumia wakati vizuri, na kutambua wakati mwingine fursa fulani, nafasi fulani ikikupita imekupita na haitarudi tena. Ili tusiishi maisha ya majuto, bali tuishi maisha yatakayotupa furaha hata siku yetu ya mwisho. Katika nyakati zetu, adui yule anatumia mambo mengi kutufanya tupoteze muda. Yapo mambo mengi sana ya distraction ya kutufanya tupoteze muda. Si kwamba haufanyi kazi au sifanyi kazi, lakini yapo mambo ambayo labda tumeyapa thamani na hayapaswi kupewa thamani hivyo yanavyotakiwa. Mtakatifu Bernardino anauliza, kwa nini upoteze hata saa moja ambayo Mungu kwa huruma yake amekupa ili kutubu na kupata neema?
Muda ni baraka inayopatikana hapa ulimwenguni tu. Mbinguni hakuna muda, kuzimu hakuna. Waliolaaniwa hao ambao wako motoni wanasema, laiti ningepewa saa moja tu, huenda saa hii ingenitosha kupata wokovu. Watakatifu wanasema kwamba kama wangeweza kuhuzunika mbinguni, wangelia kwa sababu ya muda waliopoteza duniani ambao wangeweza kuutumia kupata utukufu zaidi mbinguni. Ni kama labda useme Mtume Paulo japo yuko mbinguni anasema, Mungu ungenipa nafasi moja tena duniani, ningeenda kufanya jambo ambalo lingenipa utukufu zaidi huku mbinguni. Kama wangeliweza kuhuzunika japo una furaha. Mara nyingi wanasema yale ambayo tunayaona hatuna nayo muda ni kwa sababu hatujayapa umuhimu. Hakuna mtu aliye bize kwa kitu ambacho ni cha muhimu. Na ukiona mtu anakuambia sina muda katika jambo fulani, tafsiri nyingine ni kwamba jambo hilo kwangu bado halina umuhimu kama haya ninayoyafanya. Ukiona hata watu wanatoa kisingizio, labda muda na wakati kama huu sina muda wa kusali, ni kwamba wewe kwako sala si jambo muhimu. Sina muda wa kwenda kanisani au sina muda wa kufanya mazoezi fulani ya kiroho, ni kwamba mazoezi hayo kwa namna nyingine kwako si ya muhimu. Au kwa namna nyingine tungesema kwamba upendo wako ni hafifu kwa kile ambacho hutaki kukipa muda. Ikiwa Mungu kwako ni wa muhimu, utatoa kila sekunde ya maisha yako kwa ajili yake. Ni sawasawa na watu wanaopendana, hutumia muda mwingi pamoja kwa sababu kwao jambo hilo ni la muhimu kuliko kitu kingine chochote. Na wakati huo huo hawaoni kama wanapoteza muda, bali wanaboresha mahusiano yao. Mnakumbuka zama zile wakati wa mitandao, nakumbuka tulikuwa shule, basi tukikaa katika simu na kuongea kwa muda mrefu. Kwa hiyo lolote ambalo hatulipi umuhimu, tusiseme kwamba hatuna muda. Tunamshukuru Mungu na washukuru na nyie kwa kuona kwamba muda huu kwenu ni wa thamani na kutenga nafasi hapo ulipo na kusema kwangu hiki ninachokipata sasa ni cha thamani kuliko labda mngaliweza muda na wakati kama huu kuangalia taarifa habari, mngaliweza kufanya jambo lingine chochote kile, lakini ukatenga nafasi hii kumwambia Mungu, ninakupa muda huu. Muda uliopotezwa ni hasara isiyo na faida. Nasema wakati mwingine tunapoteza muda kwa mambo yasiyo na faida. Na hapa ndio maana nataka nisisitize, wakati mwingine tunakosa amani kwa sababu kuna mambo ambayo tumeyapa umuhimu yametupotezea muda, lakini si ya faida. Kuna vita ambavyo tumepigana tukavipa umuhimu, lakini si vya faida. Muda uliopotezwa ni hasara kubwa. Yesu anasema katika hukumu, kila neno lisilo na maana watakalonena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Injili ya Mathayo sura 12 aya ya 36. Mtakatifu Bernard anasema kwamba kila muda ambao hujamfikiria Mungu, uangalie huo muda kwamba umeupoteza. Katika nyakati tunazoishi, wapo ambao husema labda mimi bado ni kijana, nitasubiri baadaye. Mimi bado nina muda mrefu wa kumjua Mungu, wacha nifurahie. Sasa na yule tajiri mpumbavu anamwambia kwamba wewe unafikiri una kila kitu, lakini roho yako itatakwa leo. Alikuwa na mali, lakini Mungu alimnyima muda. Yesu analaani mtini usiozaa matunda hata kama ikuwa majira yake. Injili ya Marko sura 11 ya 13, 14 ni fundisho kwamba kila wakati, hata kama ni wakati wa ujana, wakati wa uzee, ninapaswa kuleta matunda. Mhubiri sura ya 5 aya 8 hadi 9 anasema kwamba usikawie kumgeukia Bwana, wala usiweke kesho toba yako, maana ghadhabu yake inakuja ghafla. Mahali fulani padri mmoja anasimulia kwamba huyu mtu ambaye hakwenda kanisani, ambaye alipuuza mambo ya Mwenyezi Mungu na kusema kwamba itafika kipindi nikiwa mzee nitaenda kwa Mwenyezi Mungu, nitakiri Mungu atanisamehe na nini. Akaacha, akachelewesha toba yake na mahusiano yake na Mungu. Aliugua, na alipougua alimuita padre. Alikuwa anakaa kijijini mbali. Nasema padre huyu anasema kwamba nilipoitwa na kuitika ule wito nilichukua gari, lakini nilipowasha gari na kutembea umbali mdogo kidogo, gari ilizima. Tulijaribu kuiwasha ikashindikana. Nilichukua bodaboda ili niwahi kwa yule mgonjwa ambaye alimhitaji padre. Anasema lakini vile vile alipopakia hii pikipiki akafika mahali vile vile akashindwa kuendelea mbele, maanake pikipiki iliharibika. Ilibidi atembee kwa sababu kulikuwa kumebaki kipande kidogo kumfikia yule mgonjwa. Anasema alipokaribia tu pale nyumbani, yule mgonjwa alimkuta tayari amefariki sekunde chache zilizopita. Aliwaza na kufikiri kwamba Mungu atanipatia muda, hata muda wa kitubio, lakini alishindwa kupata ile nafasi hata ya kitubio. Huenda alizuiwa huyu kuhani kufika kwa yule mtu kwa sababu huyu mtu tayari alijiwekea na kujihakikishia kwamba Mungu anasema presumption kwamba Mungu atanipa tu muda. Hatuna uhakika na kesho yetu. Mtakatifu Bernardo anakemea akisema kusema kwamba nitampatia Mungu maisha yangu baadaye. Je, ni nani amekuahidi kesho? Ayubu anasema katika kitabu cha Ayubu sura ya 32 aya 22 anasema, sijui ni muda gani nitabaki, wala kama nitanyamazishwa na muumba wangu ghafla. Mtakatifu Agustino anatuonya akisema, unashikilia siku lakini hata saa, hata lisali moja hauna uhakika nayo. Wewe unaweza kuwaza siku nzima lakini hata lisali moja huna uhakika nayo. Tutambue kwamba muda ukipita haurudi. Muda ukipita haurudi. Na hivyo tuwe makini na wale wanao nasema mwovu anatuma time wasters. Time wasters. Watu wa basi kazi yao ni kupoteza muda. Wakikwambia kesho, kesho, kesho bila kufanya chochote. Mtakatifu Bernardini alilia juu ya vipofu wa kiroho wanaopoteza siku za wokovu bila kuelewa kuwa siku ikipotea haitarudi tena. Kama nilivyosema, anasema hapa katika kifo mtu anatamani hata lisali moja tu la ziada aweze kutubu, lakini hatapewa muda tena, hautakuwapo. Ufunuo sura ya 10 aya ya 6. Ili basi nisiwe na majuto katika wakati wangu wa mwisho, nisije nikasema kwamba Mungu laiti ungelinipatia muda. Nijifunze sasa hivi kuukomboa wakati na kutumia wakati wangu katika mambo ya muhimu. Nijitayarishe kila wakati. Mtume Paulo anatuambia, angalieni mkaenende kwa uangalifu, si kama wasio na hekima, bali kama wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana siku hizi ni siku za uovu. Waraka Mtume Paulo kwa Efeso sura ya 5 aya 15 hadi ya 16. Mtakatifu Agustino anasema kukomboa muda ni kuacha faida za muda mfupi ili kupata mali za milele. Hivyo kila sekunde ni nafasi ya kuongeza hazina ya mbinguni. Usiseme nitafanya kesho, usiseme nitasikiliza kesho, kwa maana siku ya leo ikipotea haitarudi tena. Mambo ya msingi ya kuzingatia ni haya yafuatayo. Kama muda ni mfupi na muda ni wa thamani, na Mungu amempatia kila mmoja wetu, haijalishi maskini au tajiri, muda ule ule. Basi namna tunavyoutumia muda wetu una maana sana. Nitumie muda kujiandaa kwa yale ambayo Mungu amenitayarishia baadaye. Tunasoma katika maisha ya Bwana wetu Yesu Kristo, hatusikii mara baada ya utoto wake, miaka ile aliyokaa kama mtoto, labda tangu miaka 12, tunakuja kumsikia wakati akiwa na miaka 30 anapoanza utume wake na kubatizwa na Yohani. Manake tunasema huu muda wote aliutumia kujiandaa Kwa kazi ambayo aliifanya kwa miaka 3 tu, kazi iliyotukuka. Kwa hiyo nitumie muda ninaopewa kujiandaa, si tu kujiandaa kwa yale mambo ambayo Mungu amenitayarishia mbeleni. Nitasema haya mambo ninayafanya sasa kwa sababu Mungu alinipa nafasi ya kuutumia muda wangu vizuri. Mtakatifu Bernardini anatuambia kwamba nitambue kwamba Mungu ananipatia nafasi kila wakati na nisipoteze, kwa kuwa siku hiyo ikipotea haitarudi tena. Niwape mfano wa Yakobo ambaye kwa kutojua thamani yake na thamani ambayo Mungu aliweka ndani mwake alipoteza muda zaidi ya miaka 20 kule kwa mjomba wake Labani. Anaambiwa anampenda Rachel, anaambiwa afanye kazi miaka 7, anafanya, anadanganywa, anapewa Lea, baadaye anadanganywa tena. Lakini muda wote huu kama angalijua kwamba huu muda anaoupoteza na Mungu alichomtayarishia Yakobo ambaye atapewa jina jipya Israeli, ambaye kutoka kwake atatoka haya makabila 12, huenda asingelitumia. Ndio maana katika ile sura ya 32 anapokutana na Mungu anamwambia Mungu, sikuachii mpaka unibariki, nisipoteze tena muda kama ambao nimepoteza. Huenda kuna Labani kwenye maisha yako wanao kupotezea muda. Huenda kuna Labani kwenye maisha yako, mambo yanayopoteza muda ambayo si mambo ya kuyapa kipaumbele. Je, niko tayari kuyapuuza? Niko tayari kutumia muda kujiandaa binafsi kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu amenitayarishia mbeleni? Niko tayari kutumia muda Mungu alionipatia kuiandaa vizuri kesho yangu na ya watoto wangu? Niko tayari kutumia muda Mungu akinipa nafasi ya kuishi maisha ya uzee, niishi uzee mwema? Niko tayari kutumia muda vizuri Mungu alionipatia na kuwaepuka hawa ambao wanapoteza muda au shetani anaowatuma kunipotezea muda kwa mambo yasiyo muhimu, na kuwaepuka nikijua kwamba hichi kwangu ni kitu cha thamani. Madhara ya kupoteza muda ni makubwa: uchungu, hasira, kinyongo. Haya yote tukiyaweka kwamba yametupotezea muda, na si ajabu kusikia fulani umenipotezea muda. Lakini je, sijauliza mwenyewe, mimi mwenyewe nimejipotezea muda kiasi gani? Labda hata wakati mwingine kwa kuwaza jambo ambalo labda halikuwahi au halitatokea, kwa kuwa na wasiwasi ya yale yaliyo mbele na kupoteza fursa iliyopo sasa, kwa kushindwa kusamehe, kwa kushindwa kuachilia, kwa kushindwa kutenga nafasi na kusema haya ni ya muhimu zaidi. Kuna wengine kwao wanafikiri kinachowaweka hapa duniani ni kutafuta fedha. Kwa hiyo chochote kisichowapa fedha ni kupoteza muda. Na wakati mwingine wakipoteza muda na wapendwa wao na familia yao. Mshangaa yule mtoto ambaye alikuwa ni mdogo sasa ni mtu mzima, ambaye ulipoteza muda ule precious akiwa mdogo wa kuwa naye karibu, na sasa kwako anaonekana kama stranger. Je, nimepoteza muda kwa kushindwa kutafuta amani kwa mambo yaliyo ya muhimu, na labda wakati mwingine kutaka kujua mambo ambayo si ya muhimu, kuchunguza mambo yasiyo muhimu, kujadili yale yasiyo muhimu. Na chochote ninachokifanya ili niweze kutumia muda vizuri, nitambue kwamba jambo hili linaendana vipi na kusudi la Mungu. Tambua kabisa kwamba kila jambo na wakati wake, anatuambia mhubiri. Tambua majira ambayo Mungu anakupitisha.
Tenda kulingana na yale yanayohitajika katika majira hayo. Omba rehema kwa Mungu. Mtakatifu Teresa wa Avila, kuna ile sala ya kuokoa muda uliopotea, nafikiri nishawatumia katika group, labda mnaweza kuitafuta, admin atatumia hapo hiyo sala. Muomba Mungu rehema ili muda uliopotea urejeshwe. Tunakumbuka katika Hezekia anapomwomba Mungu kitabu cha Wafalme, anapougua anamwomba Mungu amuhurumie. Mungu anampatia tena miaka 15. Si kwamba anampa afya, lakini anampa muda. Anampa muda. Na kutoka katika ule muda anapata afya. Na labda angetumia vizuri muda ule aliopewa na Mwenyezi Mungu, bado Hezekia anatumia ule muda vibaya aliopewa na Mwenyezi Mungu. Yapo mambo ambayo tunayaombea, lakini muda wa Mungu ukifika, wakati wake ulio sahihi wa sisi kuyapata, wala hatutaweza kuyalazimisha. Kuna mambo ambayo yatakuja tu automatic, ambayo Mungu ametaka yaje kwako kutokana na muda wake umefika. Usipuuze siku zako na kuziona kama za kawaida. Usipuuze leo yako ukafikiri haina mchango na kesho yako. Sababu wakati mwingine mambo ambayo tunayapuuza leo, tukisema kwamba nitaenjoy kesho au nitafurahia kesho, nitaishi kesho. Tulijifunza hapo siku za nyuma kwamba namna ya kuishi katika wakati uliopo. Usipuuze yale ambayo yanaonekana ni ya kawaida. Kama ambavyo Mzaburi anatuambia tuombe Mungu atufundishe kuzihesabu siku zetu. Najua kila tunaposherehekea sikukuu ya kuzaliwa tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai, lakini vile vile tunakumbushwa kwamba wakati wetu ni mfupi. Nikimshukuru Mungu leo kwa miaka 20 ya kuzaliwa, ni jambo la kusema kwamba nina muda mfupi uliobaki. Hali kadhalika miaka 50, 60, 70, hivyo hivyo. Kwa hiyo nitambue kwamba kipindi changu ni kifupi, muda niliopewa ni mfupi. Kwa hiyo nitumie ule muda katika kuhakikisha kwamba Mungu anatukuzwa. Toa maisha yako kwa uaminifu ukitambua kuwa Mungu amekuwekea wakati maalum, wakati maalum wa kibali na mafanikio kwa kila mmoja wetu. Mathayo sura ya 6 aya 33 unatuambia tutafute kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine tutazidishiwa kwa ziada. Kila wakati una thamani kubwa ya kiroho, kwani sekunde moja inaweza kuleta wokovu na thawabu ya milele. Hapa nimezungumza hasa kwa upande wa jamii ya kwetu ya sasa, ambayo kwetu ni kweli tunaokoa muda kwa kutafuta fedha na mali ambazo tunazihitaji, lakini niseme chochote ninachokitafuta kiwe na lengo la umilele. Tunasimuliwa katika masimulizi kuhusu mfalme Alexander the Great ambaye aliitawala dunia akiwa kijana kabisa, na alikufa akiwa kijana miaka 30 something. Siku ya mwisho kwa alipoona anakufa, aliandika wosia. Na anapoandika huo wosia anasema hivi kwamba nikifa nataka madaktari wabebe mwili wangu. Anasema mali nilizozikusanyia, dhahabu, naomba zimwagwe katika njia ambayo nitapitishwa. La tatu anasema nikifa ninaomba mikono yangu iwekwe nje katika jeneza, yani mwili uwe ndani lakini mikono iwe nje inaning'inia. Wakamuuliza wale wasaidizi wake, kwa nini mfalme unasema hivi? Alexander anasema kwamba nataka watu wajue pindi wanaponiona nikiwa nimekufa Kwamba hakuna daktari yeyote aliyeweza kuokoa uhai wangu. Wakamuuliza, kwa nini vile vile fedha hizi tuzimwage katika njia utakayopitishwa? Sema hakuna mali yoyote ambayo iliweza kuokoa roho yangu. Na kwa nini mikono yangu mweke nje? Kuwaonesha kwamba hata ninaporudi au ninapokufa siondoki na kitu chochote. Sasa mfano huo unatufundisha daima kuzingatia muda na kutambua yale yaliyo na thamani kwenye maisha yetu, ndipo tuyape kipaumbele. Wale ambao wanatuelekeza na kutusaidia kuendelea kwa kutambua thamani ya umilele na Mwenyezi Mungu, hayo tuyape nafasi. Mengine yote tuyaache yakipita. Na ni vizuri wakati mwingine kupitwa na mambo ambayo hayakuongezei thamani ya sasa au ya milele. Wapo wengine tunapoteza muda kwa sababu we want to know everything. Tunataka kujua kila kitu. Wakati mwingine unasema haya nayo tamani kuyafahamu, je, yananipa amani ya roho au yananifanya niboreke zaidi? Wapo wengine ambao labda nikizungumza nao wananiweka katika hali ambayo ninakosa amani na utulivu na kupoteza muda wangu bure. Hata katika kizazi chetu hata sasa hivi tunaangalia kwamba kuna wakati tuchague vile vile mambo ya kusikiliza, mambo ya kuyapa sikio, mambo yanayotujenga. Na hata nawaambia hiyo, najiambia na mimi, hata mkiona hapa nachosema labda wakati mwingine kwako hakina umuhimu, usione kama uone kama nakupotezea muda, basi ni vizuri kuacha na kuona lile ambalo kwako umeliwekea thamani. Kujua kwamba matumizi ya muda yana matokeo ya milele. Hakuna mtu anayejua muda alionao. Kila siku tuishi kana kwamba ni ya mwisho. Neema ya Mungu ipo kila wakati. Hivyo ni jukumu la kushirikiana neema ya Mungu ambayo Mungu anatupatia. Na tutambue kwamba kutumia muda vizuri ni ibada ya shukrani kwa Mungu. Anayetumia muda vizuri ni mtu anayemshukuru Mungu. Sema huyu mtu nimemweka hapo ulimwenguni, anasema ni sawa na ule mtini ambao Yesu anautazama anasema basi tuukate. Lakini anayetumia muda vizuri ni mtu anayefanya ibada. Ibada ambayo ibada hii ni ishara ya shukrani kwa Mungu. Sasa yapo mengi ambayo kama nilivyosema yanayopotezea muda, kila mtu anaweza kujua yapo yanayopotezea muda, na uchunguze. Ukiona jambo umekaa nalo muda mrefu haliwezekani na nini, basi nisipoteze muda, nisonge mbele. Nikiona mahali nimebisha kwa muda mrefu hakuna mtu anafungua, nisikae hapo na kupoteza muda, nisonge mbele. Wakati mwingine kama mapadri tunawaambia watu labda wamekaa maisha ambayo si ya ndoa kwa muda mrefu. Alafu watu wanasema kwamba padri, bado tunachunguzana. Sasa mnachunguzana nini? Mmezaa watoto watatu wanne, alafu unasema bado ninaangalia kama mwenzangu tunafaa kuoana. Sasa kwa nini upoteze muda? Kwa nini mpotezeane muda? Kwa nini useme kwamba nimechoka na muda huu Mungu alionipatia ni wa thamani? Basi kama ninaamua kuishi peke yangu, basi naishi peke yangu, na si mbaya kukaa peke yako, kwa sababu si katika ulimwengu huu wote wataoa na kuolewa. Lakini basi tusipoteze muda katika maisha ya dhambi kwa kisingizio kwamba bado tunachunguzana. Lini, wakati gani itafika tukasema kwamba basi hapa kweli tumejuana? Maisha si yapo si kwa ajili ya muda tu upite, but kila muda Hakikisha labda umepata umechota jambo la maana. Hamna kitu kizuri kama kuwasikia wazee wakihadisia mambo mazuri walioyafanya katika ujana wao, namna jinsi walivyoutumia muda wao. Inakuwa ni memory nzuri, experience nzuri ambayo hata katika uzee wako utashare ukisema, nilipokuwa kijana nilifanya hivi, nilifanya hivi. Haina haja wakati mwingine tunapoteza muda labda wakati mwingine kwa impress hata watu wasiotupenda au ambao hata hawana habari na sisi. Then we spend so much time. Labda wakati mwingine natania labda nasema natumia muda mrefu katika kioo ili watu nikitoka nje wanitazame vizuri, nasahau watu niliokaa nao karibu ambao wao wananitazama na kunipa labda comment ambayo ni nzuri nikifanya kwa ajili ya wengine. Wapendwa, muda wowote ule au jambo lote lile, kujiuliza hili jambo, is it worth my time? Je, ni jambo la thamani na ambalo napaswa kulipa muda? Na kama sio la thamani, just walk away. Ondoka. Ondoka. Mafanikio yanapimwa si kwa yale uliyoyakusanya, si kwa fedha ulizozikusanya. Mafanikio yanapimwa kwa jinsi ulivyotumia vizuri muda wako. Hata mara moja usiseme basi kwa sababu nina hiki na kile na nini basi nimetumia muda wangu vizuri. Inaweza kawa despite of how much you have, unaweza kawa pia you have wasted your time. Msije nikatafuta yale yasiyo na maana ukapoteza muda wa kujenga mahusiano labda na familia yako, ukashindwa kujali afya yako, ukashindwa kujifunza jambo ambalo ningelipaswa kulijua, ambalo kwa sababu nime concentrate muda mrefu katika mambo yasiyo na maana nikapoteza muda. Kwa hiyo hili jambo la muda, wapendwa, tambua hii ni zawadi ya Mungu, niitumie, tuitumie kwa thamani kubwa na kwa wivu mkubwa. Linda. Nimesema wakati mwingine vifungo ambavyo tunamuomba Maria atusaidie kufungua, atufungue kifungo cha kupoteza muda, atufungue kifungo, amweke mbali huyu adui anayetuma mambo ambayo yanatupotezea muda. Na nataka tukae pale pale, tupige mark time, tusisonge mbele. Kwa jina la Yesu tunakataa hayo mambo yanayotuweka katika sehemu moja. Mungu anataka umove on. Mungu anataka kila wakati, kila siku ulete matunda, uzalishe matunda ya roho na ya mwili vile vile. Kwa hiyo kuna mambo ambayo tunapaswa kuyapuuza ili yale ya muhimu tuyapate. Usione hata mara moja kwa nyie ambao mnatenga nafasi kwa Mungu katika muda huu wa sala, hata mara moja usije ukafikiri unapoteza muda. Na kuna wengine wanaweza kufikiri kwamba tunapoteza muda, labda muda huu tungelipaswa kuwa tumelala, wengine na mambo mengine, ukafikiri tunapoteza muda. Tunaweka hazina kubwa sana katika maisha yetu. Sala unayosali leo hujui itakuokoa lini. Neema unayoipata leo hujui itakusaidia wapi. Ni akiba. Nilishasema mara nyingi hapa ni kwamba ni sawasawa tayari umejaza simu yako chaji kabisa, lakini pembeni unaweka na betri ya ziada.
Hakuna mahali ambapo unapoteza muda. Kwa niyape umuhimu na thamani yale tu ambayo kwangu ninaona haya yana thamani. Kwa sababu muda huu kama tulivyosema ni zawadi ya thamani zaidi kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo ukiutumia vibaya unaangamia, ukiutumia vizuri unaokoka. Hakuna anayeahidiwa kesho. Leo ndiyo siku ya wokovu wetu ambayo Mungu ametupatia. Kwa yule adui ambaye amekuja, au kuna mahali ulipita ukapoteza muda kwa kitu chochote kwenye maisha yako, maisha ya familia yako, maisha ya ndugu zako ambalo umeona. Hata wakati mwingine magonjwa tulionayo, wakati mwingine tusipoangalia tutapoteza muda tukihangaika katika kujitibu, Lakini pale pale geuza, mwambie Mungu, hata huu ugonjwa ukawe sababu ya wokovu wangu. Hata hili jambo mapito nayopitia, si kwamba niseme tu kuna kipindi fulani nilipita cha dhoruba ambacho hakina maana yoyote, basi ninaomba Mungu ukigeuze kiwe kipindi cha kupata neema. Watakatifu walifanya hivyo, maumivu yao, mateso yao waliyatolea kwa Mungu kama sehemu vile vile ya kuchota neema. Kuchota neema. Kwa hiyo uone kwamba si sehemu tu niliyopita bure. Hapana, Mwenyezi Mungu, hata haya maumivu ninayatumia kama muda huu wa maumivu haya kama sehemu ya kuchota neema kutoka kwako. Kipindi hiki ninachopitia ambacho hakiko sawa, Mwenyezi Mungu, sitaki kipotee bure, na ili isipotee bure basi ninatolea. Nasema you offer it up, unampa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Kristo anatumia mateso yetu kama raw material ya kutukomboa. Kwa hiyo yasipotee bure, yasipite bure, yasipite bure. Labda kuna mambo ambayo tunayaona ni ya kawaida na tunayaacha, baadaye tutajiuliza. Nasema tunajifunza kuthamini kitu pindi ambapo hakiwepo. Tunajifunza kumthamini mtu pindi ambapo hayupo. Nasema mara nyingi ndio maana tunasikia sifa za mtu aliyekufa, watu husema mambo mazuri kuhusu yeye, kwa sababu ni wakati huo ndipo unapopata jicho la tafakari kwamba huyu mtu nilikuwa naye alikuwa na jambo hili 1 2 3, lakini wala niliona jambo la kawaida, sikulichukulia kwa uzito wake. Labda wengine hatujazungumza na wapendwa wetu kwa muda mrefu. Hebu siku ya leo yule ambaye hukuzungumza naye, chukua simu, mjulie hali, kumbuke. Labda inaweza kawa simu yako hiyo moja, neno lako hilo likawa la mwisho. Labda kuna wengine hatujawaambia hata wale ambao wako nao karibu, tuko nao karibu, kwamba tunawapenda. Tunasubiri labda tulie katika majeneza yao wakiwa wamekufa, tukisema kwamba ninakupenda. Au tuandike, unaona siku hizi mashada yale maua, I love you daddy, I love you mom, na mambo kama hayo, ambayo kwa sasa tungeliweza kusema wakiwa hai, tungeweza kuwaambia. Mzazi, nasema mzazi au mlezi, ulishawaambia watoto wako, ulishakaa nao, ulishawahug. Ni lini, ni muda gani wa kuonesha mapendo Mungu amekupatia sasa? Na hata wengine wakati mwingine ni muda gani ambao ningeliweza kusema jambo au ningeweza kufanya jambo kwa muda Mungu alionipatia, nikasubiri, nasema it's too late. Hamna mtu anajua wakati wake. Hata hii nafasi mimi kwangu naona ni nafasi ya dhahabu. Si kwa sababu nina kitu tu cha kusema, lakini naona kama ni muda Mungu aliyotupatia, tukaungana muda huu tukasali rozari hii. Kwa hiyo wapendwa, niishie kusema hapo kwamba hii thamani ya muda ambayo Mungu ametupatia, basi tuichote, tuitumie vizuri, na kila wakati tuombe neema. Na kama kuna wakati muda wetu uliliwa au ulitumika vibaya au tuliutumia vibaya, basi kuanzia sasa muombe toba kwa Mwenyezi Mungu, mwambie Mungu, Ninakushukuru kwa zawadi ya muda ulionipatia. Na hata siku ikiisha tumwambie Mungu, asante kwa siku ya leo ulionipatia. Pale nilipofanya vizuri nakushukuru Mungu wangu. Pale nilipofanya vibaya na kuomba toba. Kesho ukinipa nafasi tena, ninaahidi kutumia muda wangu, muda ulionipatia vizuri. The devil is after your time. Usimpe nafasi. Usimpe nafasi. Chochote kinachotaka kukupotezea muda wako, usikipe nafasi. Tumsifu Yesu Kristo. Basi wapendwa, tuingie sasa katika rozari ya leo tukimwomba mama yetu Bikira Maria atufungulie vifundo vyote ambavyo labda kwa namna moja au nyingine vimetufanya kupoteza muda. Naelewa somo hili ni ngumu kidogo, linatugusa na kutuchoma roho zetu, kwa sababu kila mmoja wetu ana mahali au ana kipindi ambacho amepoteza muda. Hata kwa mambo mengine ambayo unaweza kusema I could give up, ningeweza kusamehe, ningeweza kuachilia, nisingetaka kupambana zaidi kwa sababu linanipotezea amani ya roho. Lakini basi Mungu ametukumbusha, si kwa sababu anataka kutuhukumu, bali anataka kutuambia kwamba mwanangu, ninakupa nafasi nyingine, nakupa muda mwingine, utumie vyema. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Nasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na dunia, na kwa Yesu Kristo mwana wa pekee Bwana wetu, aliyetungwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kazaliwa na Bikira Maria, kateswa kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, kasulubiwa, akafa, akazikwa, akashukia kuzimu, siku ya tatu akafufuka katika wafu, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Mungu Baba Mwenyezi, toka huko atakuja kuwahukumu wazima na wafu. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa miili na uzima wa milele ijayo. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamee makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Mama yetu Maria mfungua mafundo, tunakuomba siku ya leo, yapo mambo mengi ambayo yanatufanya tupoteze wakati. Tufundishe mama kuukomboa wakati tuliopewa, kutambua kwamba muda wetu ni mfupi, maisha yanakwenda, umri unasonga. Tunakuomba Mungu, ili siku ya mwisho tusiende mikono mitupu mbele ya Mwenyezi Mungu, bali twende na yale yote ambayo tumeyazalisha kwa muda aliyotupatia hapa ulimwenguni. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Bikira Maria mfungua mafundo, tuombee na utusaidie. Nawe Mikaeli malaika mkuu, utulinde. Bwana, tunakuomba utusaidie kuukomboa wakati uliotupatia. Tendo la kwanza, Yesu unatoka jasho la damu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamee makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Bikira Maria mfungua mafundo, tuombee na utusaidie, nawe Mikaeli malaika mkuu tulinde. Yesu anapigwa mijeledi. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamee makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Bikira Maria mfungua mafundo, tuombee na utusaidie. Mtakatifu Mikaeli malaika mkuu, utulinde. Yesu anavikwa taji la miiba kichwani. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Bikira Maria mfungua mafundo, tuombee na utusaidie, nawe Mikaeli malaika mkuu utulinde. Na sasa tusali tafakari ya siku hii ya 24. Malkia wa Amani, ninakukabidhi kifungo hiki cha maisha yangu, na ninakuomba unipe moyo wa uvumilivu mpaka hapo utakapokifungua. Unifundishe kudumu katika neno la Yesu, katika Ekaristi na sakramenti ya kitubio. Kaa nami na kuandaa moyo wangu Kusherekea pamoja na malaika neema ambazo nitapatiwa. Amina. Maria mfungua vifungo, uniombee. Yesu anabeba msalaba wake. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamee makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Bikira Maria mfungua mafundo, tuombee na utusaidie, nawe Mikaeli malaika mkuu tulinde. Yesu anakufa msalabani. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Bikira Maria mfungua mafundo, tuombee na utusaidie, nawe Mikaeli malaika mkuu utulinde. Na sasa tusali sala kwa mama yetu Maria mfungua vifungo. Bikira Maria, mama wa upendo wa kweli, mama ambaye hujawahi kukataa kamwe kumsaidia mtoto mwenye shida aliyekukimbilia, mama ambaye mikono yako daima haiachi kuwahudumia watoto wako wapendwa, kwa kuwa inasukumwa na upendo wako wa kimungu na huruma isiyo na mipaka iliyomo moyoni mwako. Naomba uniangalie kwa huruma na kuona mnyororo wa vifungo vilivyomo katika maisha yangu. Unajua vyema jinsi nilivyokata tamaa, maumivu yangu na jinsi ambavyo nimefungwa na vifungo hivi. Maria, mama ambaye Mungu amekuamini na akakupa uwezo wa kufungua vifungo katika maisha ya watoto wake, na uweka mikononi mwako utepe wa maisha yangu. Hakuna yeyote hata mwovu mwenyewe anayeweza kuchukua katika uangalizi wako wa thamani sana. Mikononi mwako hakuna kifungo ambacho hakiwezi kushindwa kufunguliwa. Mama mwenye nguvu, kwa neema zako na maombezi yako kwa mwanao na Mwokozi wangu Yesu, leo ukichukue mikononi mwako kifungo hiki. Ninakuomba kwa utukufu wa Mungu, kifungue kifungo hiki, wewe uliye tumaini langu. E mama yangu, wewe ni faraja pekee ambayo Mungu ananipatia. Wewe ni nguvu yangu katika udhaifu wangu na utajiri wa ufukara wangu. Pamoja na Kristo wewe unaniweka huru kutoka katika minyororo iliyonifunga. Naomba usikilize ombi langu, unitunze, uniongoze na kunilinda. E kimbilio la usalama wangu, Maria mfungua vifungo, uniombee. Sala kwa Mtakatifu Mikaeli. Mtakatifu Mikaeli, malaika mkuu, tulinde katika vita, uwe kinga yetu katika maovu na maoteo ya Shetani. Mungu amtishe, tunaomba sana, nawe mkuu wa majeshi ya mbinguni, kwa nguvu ya Mungu angushe motoni Shetani na pepo wabaya wengine wote wanaozunguka duniani kupoteza roho za watu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Na sasa tusali sala hii ambayo imetungwa na Mtakatifu Teresa wa Avila kuokoa muda uliopotea. Tasali nyuma yangu. Ee Mungu wangu, chanzo cha huruma yote, ninakiri uwezo wako wa milele Nikikumbuka miaka iliyopita niliyopoteza, ninasadiki kwamba wewe Bwana unaweza kugeuza hasara kuwa faida mara moja. Pamoja na udogo na umaskini wangu, bado ninaamini kwamba wewe unaweza yote. Naomba unirudishie muda uliopotea, unipatie neema zako sasa na siku zijazo, ili niweze kufika kwako nikiwa nimevaa mavazi ya harusi. Ninaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana na Mwokozi wangu. Amina. Mungu Baba Mwenyezi, kwa thamani ya damu takatifu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristu, na kwa jina lake kuu, kwa maombezi ya mama yetu Maria mfungua mafundo, malaika na watakatifu wote, tunakabidhi muda wetu mikononi mwako. Tunakuomba toba pale ambapo tumepoteza muda, pale ambapo tumeshindwa kuthamini zawadi kubwa uliyotupatia, pale ambapo tumewaza na tukifikiri kwamba tuna muda tele mbele yetu, pale ambapo tumeshindwa wakati mwingine kujiandaa kwa yale yote au kuandaa wengine, kuwatayarisha wengine kwa yajayo uliyowatayarishia. Tupe neema yako tangu sasa kutumia muda uliotupatia vizuri. Utusamehe na uwasamehe wale wote. Umfukuze shetani ambaye hupoteza muda wetu kila wakati. Yale yote yaliyotumwa, magumu yote, mabaya yote, magonjwa yote na mambo yote ambayo yanatupotezea muda, tunayageuza sasa, tunayatolea kwako, ili utukufu wako udhihirike katika hayo yote. Mungu Mwenyezi akupe neema ili mwisho wa maisha yetu tumkaribie yeye ambaye tulimpenda na kutumia muda kwa ajili yake. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu, amina. Mpendwa, nikuache tunapomalizia na nukuu kutoka katika kitabu cha Yoshua bin Sira sura ya 11, nitasoma aya ya 9 hadi ya 19. Yoshua bin Sira sura ya 11 aya ya 9 hadi ya 19. Anatuambia, usilitetee jambo lisilo lako, wakosoaji wakiamua usisimame. Mwanangu, mbona unazidi kujishughulisha na kazi nyingi? Afanyaye haraka kuongeza mali hataepuka hatia. Ukijihimiza kufuata utajiri hutapata, wala ukiutafuta hutauona. Kuna mtu ajitahidie na kufanya kazi na kujihimiza, walakini kwa kadiri hiyo hiyo huenda nyuma. Kuna aendaye polepole na kuhitaji msaada na kukosa nguvu, naye yu maskini kabisa. Walakini macho ya Bwana yamemtazama kwa hisani, akampandisha kutoka unyonge wake, akamuinua kichwa chake na kumkweza. Na wengi wakastajabu kwa kumwona. Mema na mabaya, uzima na mauti, maskini na utajiri, hayo yote yatoka kwa Bwana. Ukarimu wa Bwana ukaa pamoja na wenye haki, na hisani yake itamfanikisha daima. Kuna ajitajirishaye kwa werevu na kujinyima, hii ndiyo sehemu ya thawabu yake. Asemapo, nimeona raha na sasa nitakula mapato yangu, yeye hajui baada ya siku ngapi atawapisha wengine na kufa. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Nikushukuru wewe ambaye tumesali, na nikushukuru kwa kutumia muda huu ambao tumeutumia vizuri. Ningeweza kusema katika kitu cha maana tumefanya, labda leo kuwahi kukaribisha Mungu, basi muda huu ni wa maana zaidi. Nukuu nyingine ambayo nakwambia, tumia muda wako vizuri na yule ambaye utakwenda kuishi naye milele, si mwingine ni Mungu. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Mjaliwe usiku mwema.
Amani ya moyo, amani nafsini mwangu, amani dumu, idumu nafsini mwangu. Amani ya moyo, amani nafsini